Bwana we, bwana we, nimegundua kwamba mapenzi kweli yana run dunia. Nimekutana na jamaa mmoja ambaye yeye alikuwa akimuwinda Shilole nje ya mgahawa wake. Basi baada ya kugundua mawili matatu, nikaamua hata lazima niifikishe na nikuletewe mkali na mjanja ambaye unaifuatilia Global TV. Nilipiga naye story kidogo na haya ndio alikuwa majibu yake kabla ya kuniambia jina lake kwamba yeye anaitwa Chaka.
Mimi kiukweli niwe mwazi nisidanganye. Shilole mimi nampenda, nampenda, nampenda sana. Niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yake. Kuna watu wanachezea hizi nafasi na waangalia, huwa natamani machozi hata yanitoke endapo namuona mwanaume anamchezea Shilole, kwa sababu mimi na mapenzi ya dhati kwake na natamani siku moja niishi naye, nimvishe pete, tuzae watoto na Shilole atulie, asiwe Shilole huyo ambaye watu wanamuongelea vibaya. Kwa hiyo mimi Shilole nampenda, nampenda sana. Naongea inaniuma lakini nampenda, nampenda sana. Nasikia machozi hadi kama yanalenga nataka kutoka. Nakupenda Shilole, niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Anytime mama, nakupenda, nakupenda sana. Sina cha kuongea zaidi ya hayo. Nakupenda popote ulipo, kama unanisikia, kama kuna watu wataona basi wakufikishie salamu. Nacha nakupenda. Ni hivyo yani. Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Nimekupenda, ninakupenda na nitakupenda siku zote milele kwenye maisha yangu. Haijalishi utanikubali, utakataa, sitakuona au nitakuona, chochote utakachonifanyia nipo tayari, nipo tayari unifanyie chochote ili mradi niweze kupata penzi lako. Nakupenda sana Shilole, nakupenda sana Shilole wangu. Naomba uelewe.
Ya, tukutane katika vipindi vingine, na kama ni kwa mara ya kwanza usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari kama hizi pamoja na nyingine nyingi punde tu tunapoziweka hewani. Is your best presenter Kelvin Shayo.